Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Sisi kama Wizara ya Maji kwa jiji hili la Arusha tunaenda kutatua tatizo hili la maji kwa maana ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani kwa vitendo. Nitumie nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti na bodi yake, lakini mkurugenzi mama yetu, wanawake wanaweza bila ya kuwezeshwa. Mradi mkubwa ni mradi wa gharama zaidi ya bilioni 520, visima zaidi ya 56, lakini tuna matenki zaidi ya 10. Tunaona kabisa kwamba mahitaji ya jiji la Arusha ni lita milioni 90, lakini ukamilikaji wa mradi huu zaidi ya lita milioni 200. Kwa hiyo ni maji ya kutosha. Wale wanaosema sisi ni wizara ya maji, tutakuwa tumejikamilisha vizuri, sio wizara ya ukame. Kwa hiyo kikubwa hapa, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka. Tunaona kabisa zaidi ya bilioni 520 zimewekezwa katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Sisi mkakati wetu kama Wizara ya Maji na viongozi wa wizara hii ya maji ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Arusha wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Tumekwenda kote wote na nyinyi mashahidi mmeona kwamba utekelezaji upo wazi wazi kabisa, kwa sababu wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Kwa hiyo utekelezaji upo wazi. Sisi kubwa tunachosema kama viongozi tutaendelea kuwapa sapota, lakini watu wa mamlaka mmejipanga vizuri. Kama kuna sapota yoyote ambayo unahitaji kutoka wizarani, sisi tutaendelea kuwasukuma katika kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Na lengo letu itakapofika mwezi wa 12, na tumemwagiza mkandarasi, kwa maana lile tenki la pale CDFM, tenki kubwa lita milioni 10, kwamba mpaka itakapofika mwezi wa Oktoba lile limekamilika na maji sasa yawe yamefika mwezi wa 12 katika lile tanki kubwa, ili wananchi wa Arusha waanze kunufaika sasa na uwepo wa mradi huu wa maji. Kwanza nilichofarijika, kwanza hawa watu wa uchimbaji wa visima pamoja na consultants wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona pamoja na uchimbaji wao, lakini tumeona kabisa kuna baadhi ya visima, kwa mfano kama pale Maji Moto, yani ni kisima ambacho kina maji zaidi ya toshelevu, yani kimezidi. Kwa mfano wao mahitaji yao walikuwa wanahitaji, wao wame expect kupata lita kama milioni lita 200,000, lakini pale tunaona kabisa zaidi ya lita 200,000 tunaweza tukapata zaidi ya lita 500,000. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba hata hii miji mingine kwa maana ya hapa kwenye Tanzanite wapi?
Mererani.
Mererani, kwa maana wanaweza wakanufaika. Tumeona hata kule Hai tuna visima vingi, kwa maana watu wengine nao wanaweza wakapata maji. Kwa hiyo pamoja na mradi huu kuwanufaisha wananchi wa Arusha, lakini maeneo pia ya pembezoni nao watanufaika kutokana na uwepo wa maji ya kutosha. Kubwa sisi tulichokubaliana pale ambapo kuna chanzo cha maji na hata lile bomba kuu linapokuwa limepita, vijiji ambavyo vipo katika bomba kuu kulia kilomita 12 na kushoto, vyote vitanufaika na mradi huu wa maji.
Kwanza leo tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Tunashukuru kwa ziara yake kwa sababu amekuja kama wizara mama sasa kuja kuhakikisha namna gani mradi huu mkubwa wa maji unaendelea ndani ya jiji la Arusha. Na kipekee sisi kama wilaya tushukuru sana serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuipatia jiji la Arusha bilioni 520 plus kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji. Na kama ambavyo tunajua jiji la Arusha tumekuwa na upungufu wa maji kwa zaidi ya asilimia sasa hivi inapatikana kwa zaidi ya asilimia 44. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa sana wa maji, na mradi huu unakwenda kutuhakikishia kupatikana maji kwa zaidi ya asilimia 100. Na kama mnavyofahamu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020 imeeleza vizuri maeneo yote ya miji na majiji maji yapatikane kwa zaidi ya asilimia 95. Sasa kwa sisi tutakuwa na zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunashukuru pia Waziri wa Maji, Waziri Mkuu na viongozi wengine kwa msisitizo na usimamizi wao ambao mara zote umekuwa ukitusaidia sisi kwenda mbele au kuja kutimiziwa yale mahitaji ambayo wananchi wangeyapenda.
Kwanza kabisa naomba niwaambie wananchi wa jiji la Arusha ni kwamba tatizo hili la upungufu wa upatikanaji wa maji linakwenda kuisha. Tumetoka mbali ambako hatukuwa na matumaini yoyote yale, lakini serikali yetu ya awamu ya tano imetupa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetupa matumaini mazuri na mradi unakwenda vizuri. Ni kwamba kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, kuanzia mwezi Disemba hali itaanza kuwa tofauti katika jiji la Arusha. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya matatizo yaliyopo kwa sasa hivi ni upungufu wa maji, lakini umepata dawa yake. Kwa hiyo ni kipindi kifupi tu ambacho cha kuvumilia.
Basi wananchi wa jiji la Arusha wavumilie kwamba swala hili sasa linakwenda kupata majibu au dawa ya moja kwa moja ambayo itakuwa ni historia. Watakuwa wanasema kulikuwa na shida ya maji, lakini sasa baada ya hapa maji yatakuwa ni mengi, yatapatikana ni mengi kuzidi hata mahitaji.
Mimi ni Mhandisi Daktari Richard Masika, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na sisi tuna bahati sana ya kuwa sehemu ya historia. Nasema hivyo kwa sababu ya ukubwa wa mradi huu ambao utazalisha zaidi ya lita milioni 200 kwa siku na gharama yake ni zaidi ya shilingi bilioni 520, ambapo kwa kweli kwa mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini ni bahati kubwa sana. Sasa sisi jukumu letu kama bodi ya wakurugenzi ni kuisimamia management, kumsimamia consultant na kumsimamia mkandarasi ili kuhakikisha kwamba kwanza mradi unakamilika kwa namna ambapo panakuwa na thamani ya fedha.